Jina naitwa Pastori Amka Ruhusa, diwani wa kata ya Mgusu. Kata ya Mgusu imeanza mwaka 2000.
Ndio maana hata wana ni mali, sio pesa. Elimu ni mali, imetuwezesha kufika hatua hii. Kwa hiyo tunaomba sana, nashukuru sana wananchi wote, viongozi wote na taasisi zote ambazo tumeshirikiana nazo vizuri kusimamia mradi wa kata ya Mgusu. Kata ya Mgusu ilikuwa haina kila kitu kabisa. Haikuwa na sekondari hata moja. Hatukutegemea kwanza tutajenga sekondari, lakini Mungu amesaidia kwa ajili ya ushirikiano. Watu wamechimba vyoo vyote hivi watu wananchi wenyewe wamechimba kwa nguvu zao, lakini na kujengelea wamejengelea kwa nguvu zao. Na madarasa haya wananchi wamejenga, wamechanga michango na mfuko wa jimbo, matofali kama 3,000 wakaleta hapa, mfuko wa jimbo ukatusaidia. Lakini bado kuna jengo la utawala hilo hapa na Nyakabale yapo jengo la utawala yataezekwa, lakini kufikia mwaka kesho majengo yote ya utawala yatakuwa kamili. Mwezi wa 7 majengo yote yatakuwa yamekamilika na wanafunzi wetu watasoma vizuri bila shida. Pia naishukuru awamu ya 5, uongozi wake mzuri umetuletea umeme mwaka 2019 mwishoni mwa mwezi wa 11 tumekuja kuwashiwa umeme, na umeme unaowaka, watu wananchi wanapata umeme kwa maendeleo yao. Kwa hiyo tunaomba sana, nashukuru sana wananchi wote, viongozi wote na taasisi zote ambazo tumeshirikiana nazo vizuri kusimamia mradi wa kata ya Mgusu. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Ziara Peter, ni mkazi wa Mgusu, mtaa wa Machinjioni. Kwanza namshukuru diwani wetu kutuletea maendeleo. Ameipigania Mgusu, tulikuwa katika hali ngumu sana, kama vile tulikuwa tumewekwa pembeni kidogo. Kwanza tukiangalia, umepita umeme ukapita Kayenzi, lakini sisi tukabakia bila kupata huduma ya umeme. Lakini diwani wetu amepigania, tumepata umeme. Cha kwanza. Cha pili, diwani wetu amepigania, tumepata zahanati. Cha tatu, tuna sekondari mbili tayari zimeshaanza kazi. Vile vile diwani wetu amejipanga. Mtaa wa Machinjioni tulikuwa tuna shule ya msingi, lakini sasa hivi tayari kuna majengo pale yapo. Ninamshukuru sana diwani wetu. Tulikuwa tuna barabara, lakini sasa hivi tuna barabara. Tunapita tu, magari yetu yanapita vizuri, hata kwa mguu sisi tunatembea kwa mguu, tunapita vizuri.
Jina naitwa Benjamin William, ni mwananchi wa mtaa wa Machinjioni. Tunafurahi sana miradi hii kuja kama umeme, hospitali ambayo ni iko kwa kasi sana. Tuna sekondari, tuna shule ya msingi. Kwa kweli tunanufaika na umeme unakuja kwa kasi. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu kutuletea maendeleo kama wa mbunge, diwani. Tunaomba tena waendelee kutuongezea. Hiyo tunashukuru sana.